Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko leo na Albaqiyatu Salihat na kuchagulieni hadha alhadith, subhanallah, yani inashinda dhahabu na fidda. Allahu akbar. Na hii hadith subhanallah iko qarib min qalbi, hadha dua toka nilivyoijua na yani toka najaribu ino isipite siku ila naisema. Njoo tusikie hii hadith ya Allah. Katika rawa al-Imam at-Tabarani fi Mu'jam al-Kabir inno Sayyidina Shaddad ibn Aus radhiallahu an kasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kamwambia, ya Shaddad ibn Aus. Sikieni vizuri hii hadith. Daima tukiona Mtume anamwambia sahabi kitu, na sisi tufungue masikio yetu na moyo wetu. Angalieni kamwambia nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kamwambia nini Sayyidina Shaddad? Kamwambia, ya Shaddad ibn Aus, idha kanaza an-nasu adh-dhahaba wal-fidda, yani watu wana weka na wanaficha dhahabu na fidda, wewe ziweke hizi maneno haya, hii dua. Allahu akbar. Dua gani? Kasema faknaz haulai alkalimat, Allahumma inni as'aluka athabata fi al-amr والعزيمة على الرشد، وأسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، وأسألك لسانا صادقا وقلبا سليما، وأسألك من خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، وأستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. Tuje tuifahamu alhadith na hii dua. Kitu cha kwanza kamwambia Allahumma inni as'aluka thabata fil amr. Nini maana yake as'aluka thabata fil amr? Yani ya Rab, niwache niishike dini yako na nifate sheria yako kama ulivyoileta bilqurani karim na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka nife niishike. Kisha ya pili, walazimata ala rushd. Alazimata ala rushd yani ya Rab daiman niwafiq, daiman nijalie, subhanallah, nifanye amal khairi na amal salih kwa vizuri na sawa sawa kama unavyopenda. Tawfiq yani Allah nuwaffiq kwa salih al-a'mal ala tamam. Baadaye wasaluka shukra ni'matik, ya Rabbi nijalie daiman nikushukuru neema zako usiku na mchana. Allahu akbar. Kisha husna ibadatik, daiman nifanye ile ibada sawa sawa, madhubut, kwa vizuri, kwa tamam. Allahu akbar. Kisha asaluka lisanan sadiqan, ya Rab wacha ulimi wangu hausemi ila ukweli, useme sidq. Kisha unakuja katika maudhui ya moyo, wa qalban saliman, na wacha moyo wangu ya Rabbi ujalie uwe salim, msafi, ya Allah, illa man ata Allaha biqalbin salim. Kisha anasema wasaluka min khairi ma ta'lam, kila kitu khairi unakijua ya Rab na mimi nakitaka. Waudhu bika min sharri ma ta'lam, kila kitu kibaya ya Rab, ya Rab kiwache mbali kwangu, a'udhu billah. Wastaghfiruka lima ta'lam, na niko na kustaghfir kwa madhambi yote yale wewe unayajua, hamna mtu anayejua ila wewe. Innaka anta allamul ghuyub, yani ya Rab ni fuzu kwa kila amali ya kheri daiman, subhanallah, na salama kwa kila shari na hali na kila time, na almaghfira kwa madhambi yote ya zamani na ya sasa na yale yatakuja. Ya Allah, Allahu akbar. Wajazakumullahu khaira. Tuifahamu hadith, tuihfadhi na tuwafundishe wenzetu. Wajazakumullahu khair. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.